Tunakataa kabisa mpango mbaya wa wanaharakati wengi wa siasa ambao wamekuwa wakipenda kuchafua mkoa wa Mbeya kuwa ndio kitovu cha kuanzia vurugu na maandamano. Tunawataka watafute kituo kingine, kwa sababu Mbeya tumechoka na vurugu. Mbeya tumechoka kuzika watoto wetu ambao wamekuwa wakifa wengine kwenye maandamano. Mbeya tumechoka kuuguza watu wengine ambao wamekuwa ni walemavu kwa ajili ya maandamano haya. Hatukubaliani na hilo kabisa. Mbeya tunataka tusomeke kwamba ni center, ni mkoa mkubwa wa watu waelewa, watu wasomi ambao tunaunga mkono juhudi za serikali, na hata tukitaka kutoa maoni yetu tunajua namna ya kuwafikishia wawakilishi wetu. Uhuru ninasihi sana tuutumie kwa kujali utu wetu wa Watanzania. Tuutumie uhuru huu kwa kujali utu wetu wa Watanzania na kuweka mbele uzalendo wa nchi yetu. Wako watu wanataka kuutumia vibaya huu uhuru ambao rais ameutoa. Ametoa uhuru wa mtu kutoa maoni yake, ametoa uhuru wa vyombo vya habari, vyombo vya habari mbalimbali vifanye kazi zake, mitandao ya kijamii ifanye kazi zake, vyombo vya habari vingine vilikuwa vimefunguliwa, akaruhusu vifunguliwe. Kuna watu wanataka kuutumia vibaya uhuru. Na ndio wito wangu wa siku ya leo kwamba kama sisi tunataka kuwa wazalendo wa nchi hii, tunapenda amani ya nchi hii, kwanza tuheshimiane, lakini la pili tuheshimu viongozi wetu, na wa kwanza tumheshimu rais wetu, kwa sababu ndiye aliye hapa kuwaongoza Watanzania na Watanzania walimwamini. Uhuru wa vyombo vya habari usiwe uhuru tu wa mtu anaweza katamka jambo lolote kwa ajili ya rais. Uhuru hatuwezi kuupata katika nchi nyingine. Kabla mtu hujatamka mambo yako ya ambayo unayaona wewe kama mwanaharakati ili jamii isikie, hebu tutafakari na tufanye tafiti hata kwenda katika nchi nyingine tuone kwamba huu uhuru upo. Uhuru upo. Kuna watu wanataka kuutumia uhuru kana kwamba ni uhuru tu wa namna ya vile ambavyo wanataka kutumia. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kuna watu wanataka kusimama kama vile wao ni badala ya watu wengine. Hapana. Kila Mtanzania ana haki zake za kikatiba. Na ndio maana katiba imesema uhuru wako wewe usiingilie uhuru wa mtu mwingine. Watu wanasimama kirahisi tu. Nchi hii ina amani, nchi hii ina utulivu. Nchi hii watu wanafanya shughuli zao kwa utulivu. Nchi hii watu wanafanya shughuli zao bila kusukumwa wala bila kulazimishwa. Anataka kukaa nyumbani anakaa nyumbani, anataka kujishughulisha anafanya shughuli zake. Leo hii kuna watu wanatoa matamko eti kwa kutumia vyombo vya habari hivi vilivyopewa uhuru kwamba tuandamane kwa ajili ya bandari, tuandamane kwa ajili ya hiki. Sisi kazi zetu ni za kitafiti mara nyingi. Hivi uwekezaji ulianza leo? Haukuanza leo. Sera ya uwekezaji alianza nayo Mzee Mkapa, ndio alileta sera ya uwekezaji. Mnakumbuka mpaka nyumba za serikali zikauzwa. Sasa leo hii mbona watu hawakupiga kelele nyumba za serikali zipo kwa zinauzwa? Tena ziliuzwa kwa wazi kabisa. Leo hii mama huyu anaifungua nchi, anaendeleza miradi mbalimbali mikubwa ambayo ilikuwa imeachwa na rais aliyepita. Anajitahidi kuhakikisha hakuna mradi unaokwama. Stiegler's Gorge inakwenda, si reli zinazo nani, reli ziendazo kwa kasi zinakwenda kila eneo. Zunguka nchi hii, miundombinu inaboreshwa kila kona. Hizo pesa zinapatikana wapi? Ni lazima utengeneze miundombinu ya kupata pesa, na miundombinu mojawapo anagusa miradi mikubwa. Nchi nyingi zinaendeshwa na bandari. Ukisimamia vizuri, aliwahi kusema Rais wa Rwanda Kagame kwamba Tanzania ama nchi iliyo na bandari kama Tanzania, uchumi tu, pesa inayopatikana kwenye bandari inaweza kaongoza nchi. Lakini inaweza kuendeshaje nchi? Ni pale ambapo unapata waendeshaji wa zile geti zaidi geti 12 zilizoko pale, wanapoweza kuzisimamia vizuri, mizigo inayokuja ikapakuliwa kwa wakati, mizigo inapokuja ikapakiwa kwa wakati, na hatimaye biashara ikaendelea, ndipo hapo utaiona nchi inapata faida kubwa. Kwa hiyo nataka kusema ndugu zangu, ninaposema tuheshimiane, na maana kwamba tumwache Mheshimiwa Rais afanye kazi yake. Tusipate marais wengine wa kutoa matamko ya ajabu ajabu kama vile wanataka kutuendesha Watanzania. Tumekubali kuendeshwa na rais mmoja ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya Chama cha Mapinduzi. Huyu mwingine ambaye anaweza akasema kwamba tunaitisha maandamano nchi nzima, nchi nzima kwa ajili ya kupinga hili. Wewe ni nani? Kwa nini unataka kusimama badala yetu? Kwa nini unataka kusimama badala yetu? Kila Mtanzania awe na uhuru na usiwalazimishe watu. Tumeshuhudia, na mimi nataka kuwaonya, kuwatahadharisha Watanzania kwamba tuwe makini sana matamko yanayotamkwa na watu wa namna hii. Leo hii anakuhamasisha uingie kwenye maandamano, lakini utakapopata madhara kesho anaruka anakimbilia kwenye ubalozi na anaondoka. Ni Watanzania wangapi wanazo passport, ndugu zangu wanahabari?
Kiasi kwamba wana exposure ya kuweza kukimbilia nchi hata nchi jirani tu hapa Malawi, ni Watanzania wangapi wana uwezo? Mpakani tu hapa Kasumulu watakamatwa. Lakini kuna watu wana exposure wanakimbilia ubalozi wa Ujerumani, ubalozi wa Belgium, wanakimbilia huku. Leo hii ndio wanaotuambia kwamba tuandamane, hii nchi inuke, itikisike. Ninakataa kabisa na wasii wa Tanzania tukatae. Kwa nini na wasii wa Tanzania tukatae? Nchi yetu bado ni nzuri sana. Mama Samia anafanya kazi kubwa sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.